Mambo vipi?
Bana poa kama kaa.
Safi kabisa.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Hongera kwa ushindi.
Bana, asante sana.
7-1 pengine ina maana gani kwa wananchi?
Maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana, na tena niwaambie wana Dar es Salaam Young Africans tunatakiwa kuendeleza dua, na tunawaambia waliotupangia ratiba ya back to back, tunawaambia hata mtupange Yanga leo tukacheze tena na kesho, tutapiga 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 tena. Sisi hao kama mnataka kutupima mtuone yanguone ya rohoni, endeleeni kutupima. Lakini tumecheza tarehe 1 tukacheza tarehe 5. Tumetoka tarehe 5 tumecheza tarehe 8. Nikuulize wewe, kutoka tarehe 5 mpaka tarehe 8 mimi nina goli ngapi mpaka sasa hivi?
Goli 7.
Hujanijibu vizuri. Kutoka tarehe 5 mpaka na hii tarehe 8 nina goli ngapi?
Zaidi ya 7.
Tarehe 5 nilipata goli ngapi?
3.
Tarehe hii hapa tarehe 8 nimepata goli ngapi?
7.
Ukijumlisha ngapi?
10.
Walete. Kuna timu toka tarehe 1 imekaa imepata ya time ya kutosha, imepumzika sana. Lakini kufikisha goli 3 tu imeshindwa. 5 tu imeshindwa na imepata muda mzuri wa kupumzika. Mtoto pendwa ambao tunasema mtoto wa mwisho yule anaitwa nani?
Last born.
Umeona vitu hivyo anavyodeka kwa baba yake sasa hivi. Kapewa muda mzuri wa kupumzika hapa. Lakini sisi hata hatujali. Niwaambie wana Yanga kokote mlipo, kama wewe ni mwana Yanga unaishi Dodoma na unatawi, hakikisha unafanya kila namna mchezo wa Tanzania Prisons tunashinda. Tusiachie tu timu peke yake, wachezaji kuna nyakati wanachoka. Tupambane na sisi kuhakikisha wakija wapate utulivu wa kutosha, maandalizi ya matawi yafanyike. Tuna vita kubwa mno. Tumecheza tarehe 1, tumecheza tarehe 8. Tumepumzika muda gani hapo? Tumecheza tarehe 8, tunakwenda kucheza tarehe 11, tumepumzika muda gani hapo? Ukitoka tarehe 11 hiyo unakwenda mikoa kwa mikoa. Ukitoka huko unarudi hapa tarehe 15 tunacheza na Azam. Umeona balaa hilo?
Umeona, lakini mchana wenzenu majirani wanasema wanawapa thamani wachezaji wao. Wamekula mandinga, kila mtu kala ndinga leo. Kwani usije kuona ikitokea hiki kitu?
Timu ndogo ndivyo inavyokuwa. Wala hata usiogope. Timu ndogo inatafuta namna ya kuweza kuwapa motisha wachezaji wao. Wachezaji wa Yanga wana mandinga kila aina. Wana kila aina ya magari. Wewe ushawahi kumuona Depo anatoka hapa bila gari? Wana kila aina ya magari wao, kwa sababu ndo kwanza wameanza kujitafuta. Sawa tu. Sawa tu. Kwa sababu kama unaamua kumpa gari, unaamua kumpa ndinga, sawa mpe. Umeelewa? Lakini ushawahi kumuona Baba Esther na gari? Shomari Kapombe ushawahi kumuona na gari anakuja nayo KMC gari yake?
Nimewahi kumuona bwana.
Hapana, wewe kwa mkweli usiogope. Shomari Kapombe gari hana. Unakwenda kumpa gari Libasa Gwei. Alafu gari yenyewe unampa gari ya shilingi 3,000. Mtihani mkubwa sana huo. Lazima wajifunze kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans. Shehani anakuja na gari, Minju anakuja na gari KMC, Casemiro moja kati ya wachezaji viungo hatari kabisa Dar es Salaam Young Africans, watoto wenye umri mdogo. Hata bwana engineer sio kwa watu wapi wale watoto. Minju ana miaka 11. Ukimwangalia Casemiro ana miaka 12, Allan Okello ana miaka 13. Bwana, mwingine nani pale mdogo mdogo?
Wapo wengi bwana Msheri.
Shehani. Bwana.
Bwana, balaa jipya umeliona? Amekuja dirisha dogo lakini amewaka Depu.
Bwana.
Chuma tatu leo.
Kwanza tuwapongeze. Nani kamleta kwanza yule Depu?
Engineer.
Herisi. Hivi Herisi ana nia gani na sisi wewe?
Kama anataka kila kombe analoshiriki achukue.
Mwenyezi Mungu amlinde, ampe afya njema, amlinde yeye pamoja na familia yake, kwa sababu familia ya Hersi, mke na watoto na wote ambao wanamtegemea, wakiwa na furaha na amani, basi na sisi wanafamilia wengine wa Yanga tutakuwa na amani pia.
Kiungo.
Na kazi. Mimi nakwambia moja kati ya vitu ambavyo nimefurahi ni kumuona Allan Okello amefunga, ni kumuona Depo anaendelea kufunga. Moja kati ya mastriker hatari kabisa. Na mimi nikwambie, yani kama sio vile vigagura walivyomtia Depu, sisi tulikuwa tunawapiga goli nyingi sana pale pale New Amani. Serious kabisa. Kwa mimi nikwambie kabisa, ukweli ni kwamba Yanga hii hata watupange leo, wakatupange na kesho, tutaendelea kumnyonyoa mtu kama kawaida.
Mzee wangu Zanzibar greatest Mudathir Yahya. Kama wamewaka Ronaldinho fulani kwa mbali.
Dinho, Gaucho. Gaucho.
Gaucho mtupu.
Sasa hivi anaitwa Mudathiri Gaucho. Bwana Yahya basi hatari. Mtu hatari babu. Mudathir Yahya basi kazaliwa mpya. She nenda kachunguze kwenye dabi. Kachunguze. Mudathir Yahya basi anampiga chenga Yusuf Kagoma speed net mida mibaya anakwenda kushtukia yuko Kigoma huko. Wewe hujamuona Yusuf Kagoma ameenda kuibukia Kigoma huko? Chenga tu moja kwenye mzunguko.
Huyo pita Jangwani, pita wapi huyo Kigoma. Yaani kapigwa chenga moja, Daku kaenda kuilia Kigoma kule. Yusuf Kagoma.
Wananchi mmekuwa mkilalamika sana kuhusu swala la ratiba. Pengine ratiba ipoje na kwenu mnaona kama mnaonewa tofauti na wapinzani wenu? Kwako wewe unaonaje hilo swala?
Ratiba ni ngumu sana kwa upande wetu. Ni ngumu ngumu mno. Lakini tunapambana. Wachezaji wanachoka, na hii nitumie fursa hii kuambia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wapo mashabiki ambao mmekuwa mkilalamika mkisema kwa nini timu haiperform vizuri, haifanyi hivi. Mnatakiwa kwanza mjifunze kitu kimoja. Angalia toka kabla ya kucheza na Simba, kabla ya kucheza na JKT, tulikuwa na mchezo mgumu dhidi ya Namungo. Hatujapumzika sana, tumekwenda kucheza na JKT. Michezo migumu sana hii kwenye ligi. Tumetoka hapo tumekwenda kucheza na nani tena? Na Simba. Tumetoka kucheza na Simba tumekwenda kucheza na Singida. Yaani hizi ni mechi ambazo zimefuatana fuatana, hawapati airtime ya kupumzika. Angalia mchezo wa dabi tumemaliza. Baada ya kucheza tarehe 1 tumekuja kurudia tena mchezo tarehe ngapi? Tarehe 5. Tarehe 5 wamepumzika saa ngapi wachezaji wetu? Tarehe 5 unakwenda kucheza na Singida, timu ngumu, moja kati ya timu ambazo zimeshiriki kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Lazima uwape heshima yao, ni timu ngumu, miongoni mwa timu ngumu ambazo tuko nazo kwenye ligi yetu. Lakini tunatoka tarehe 1 tunakwenda kucheza tena tarehe 5. Lakini kuna watu toka tarehe 1 wamekuja kucheza tarehe 7, wamepumzika kwa kiasi gani hapa? Lazima tuseme wana Yanga kuna kila sababu ya kuhakikisha tunapambana kwa kiasi kikubwa sana, sababu tuko na vita moja kubwa mno. Lakini tunaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kuwapa afya iliyokuwa njema wachezaji wetu, na wale ambao ni majeruhi atawarudisha kwenye ubora wake. Mimi nakwambia tutakwenda kufanya sherehe kubwa ambayo haijawahi kutokea kwenye nchi hii hapa mwisho wa ligi.
Mzangu, mimi nimepita pita pita kwenye Instagram kupitia wachambuzi. Ni kama wachambuzi wengi wanamuongelea kwa mwalimu wenu Pedro Goncalves, kiwango chake cha ufundishaji ni kama wana mashaka mashaka nacho hivi. Pengine kwako unamuonaje mwalimu Pedro Goncalves?
Kwanza mimi sishangai wao kumzungumzia hivyo kwa sababu ndio uwezo wao umeishia hapo. Tuna kila sababu ya kumuomba Mungu katika eneo hili la wachambuzi atuongezee ufahamu, utaalamu wa kutosha, kwa sababu kama kuna sehemu ambapo tuna uhaba kwenye nchi hii ni pamoja na eneo la wachambuzi. Kwa sababu leo hii unakwenda kumchambua mwalimu kutokana na mchezo dhidi ya Namungo kwamba kiwango cha mwalimu kimeshuka. Mwalimu anaenda kukutana na timu ambayo inaongoza ligi kwenye msimamo wa ligi, anamshona mtu goli 5. Msemaji wa timu ile anakwenda kuzungumza, anasema wamekwenda kwenye michuano ya klabu bingwa kumfundisha Prince Dube akimbie kama sungura. Hakusema hivyo? Unarudi kwenye media yako unaanza kusema kocha amebadilika. Yaani na maana kocha anatumia mbinu ya kukuchanganya akili yako. Kwa nini usistiki kwenye kipaji chako? Taaluma yako ya uchambuzi, simama, zungumza. Leo timu imecheza kama imechoka, labda tuone next time wataingiaje, lakini ni bonge moja la kocha. Msifie, mpe maua yake. Hatukuwa hivi sisi Yanga. Tulikuwa na kocha ambaye yarabi nafsi, wewe unajua. Kocha ambaye muda wote tunaona kama anataka kutufyatua nyonga, anataka kutukausha damu minuno. Wewe unakumbuka? Tumempata mwalimu huyu Pedro, moja kati ya walimu bora kabisa. Amekuja kutubadilishia timu yetu, tuna enjoy, tunaongoza ligi. Hatujawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Timu ambayo ina magoli mengi kuliko zote katika ligi yetu. Timu ambayo imeruhusu magoli mawili tu, ukiongeza na la leo la CRDB Federation goli 3. Kwa nini usitupe maua yetu? Kwa nini usiseme mwalimu tumepata? Kwa nini usimpongeze mwalimu ambaye ndio mwalimu ambaye anatuzo mpaka sasa hivi ya kocha bora wa mwezi? Kwa nini? Acheni chuki na roho mbaya, acheni hila. Wafadhila kapunda kakishata meno juu utamtaka. Acheni kuwa wachoyo wa fadhila. Alichokupeni mwalimu ni kikubwa zaidi. Muwe watu wa kushukuru. Mnaendekeza tu kukaa nayo moyoni, atawaua.
Bwana, mimi nikushukuru mzee wangu.
Asante sana ndugu yangu.